Bajeti ama kiasi cha fedha ambacho mkoa ukipokea mwaka 2021, 21, 22 na 22, 23 ili waone jitihada na malengo ya serikali katika kuharakisha maendeleo kwa jamii ya watu wa mkoa wa Pwani.
Mimi nikushukuru niseme tangu serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani, mkoa wa Pwani umepokea trilioni 1.19, trilioni 1.19 mpaka mwezi huu Oktoba.
CCM oye! CCM oye! Nimesema niseme hayo ili tuweze kuona kwa upana juu ya picha ya nini anachokifanya rais wetu kwa watu wa mkoa wa Pwani na kwa Watanzania wote kwa ujumla wao. Kila mkoa utakaokwenda ndani ya Tanzania, ukiwauliza bajeti ya fedha namna zinavyotiririka ni zaidi ya mara 200 asilimia yake. Lengo ni kuona kwa tukazi muda mfupi, lakini mafanikio kwenye utekelezaji wa ilani na mafanikio katika uimarishaji wa miradi na maendeleo yapate kufanyika ili watu wetu wapungukiwe na changamoto. Kwa hiyo mimi naomba nichukue nafasi hii kusema machache. La kwanza nirejee nikushukuruni sana, nikushukuruni, niwape pole. Nilikuwa nawasikiliza wako baadhi yetu wamehangaika sana kupata usafiri kuweza kuja kuungana nasi, imekuwa shida na tatizo, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amejalia limetimia, wameweza kufika. Hongereni na poleni sana. La pili, mengi ambayo tumesema katika msingi na madhumuni ya kukiimarisha chama chetu. Ili chama chetu kiende vizuri, yapo mambo ya msingi lazima tukayafanya. Moja miongoni mwa mambo ya msingi ni lazima tunaporudi kwenye maeneo yetu twende tukakumbushe viongozi wetu warudi kwenye utaratibu wa katiba na kanuni za chama chetu, warudi kwenye kuitisha vikao, warudi kwenye kuitisha vikao, warudi kwenye kuitisha vikao. Tumekuwa na tatizo kubwa la watu wetu kutokukaa na kutimiza matakwa ya kanuni, hasa uitishaji wa vikao. Bila kuitisha vikao hatuwezi kupata matatizo, njia za ufumbuzi, wala kujua changamoto za watu tunaowaongoza. Kwa niwasihi wazee wangu, ninyi kwa mujibu wa katiba ya CCM ibara ya 124, nyinyi ni taasisi na ni kikao halali ndani ya vikao vya Chama cha Mapinduzi. Rudini mkasome kanuni ya wazee toleo ya mwaka 2019 kuanzia ibara ya 3 inaelezea madhumuni na umuhimu wa baraza la wazee wa ngazi husika. Imeanzishwa baraza hili la wazee kwa malengo ya kurithisha tabia zenu njema kwa taifa hili. Imeanzishwa baraza hilo kwa madhumuni ya kushauri na kuwashauri viongozi wa chama hiki. Imeanzishwa baraza hilo kuweza kurithisha mila na desturi njema za taifa hili. Imeanzishwa baraza hilo kuwa ni chombo cha kuwaunganisha wazee wote wa itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwasihi na niwaombe msione tabu wala msione shida kurudi kwenye ngazi husika, iwe ngazi ya wilaya, iwe ngazi ya kata, iwe ngazi ya tawi, kwenda kushauri kwenye vikao husika ili mambo ya CCM yaende vizuri. Mkichelea kusema ama kushauri, mtakuwa hamtendei haki chama chetu, hamtendei haki taifa letu, na hamtendei haki nafasi na fursa mliopewa na katiba yetu. Ninyi ni washauri, mambo yakienda vibaya, hamna namna ya kukataa lawama hii. Mtabeba msalaba huo wa kutokutushauri, kutuelekeza, kutuongoza na Hiki ni chama cha Tanzania. Chama hiki ni chama cha tabaka zote, awe mnyonge awe tajiri, awe mrefu awe mfupi, awe mweupe awe mweusi. Mategemeo yake, kimbilio lake ndani ya Tanzania hii ni Chama cha Mapinduzi. Ninyi mmepewa nafasi, mmepewa sehemu ya kwenda kusimamia utekelezaji na miongozo sahihi katika kupata viongozi wazuri wa taifa letu. Na nikuombe mwenyekiti wa mkoa, ukisoma ibara ya 76 mpaka 78 ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la mwaka 22 inazielekeza halmashauri za wilaya kwamba wao ndio vikao vya mwisho vya uteuzi wa wenyekiti nafasi ya vitongoji, vijiji na mitaa. Niwaombe sana mwende mkasimamie haki itendeke. Na nyinyi wazee mtumie nafasi ya kushauri kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Sio tu kwamba haki inatendeka, lakini na waliopo madarakani wanatimiza wajibu wao. Tumepata taarifa, wapo baadhi ya wenyekiti wetu wa vijiji, vitongoji na mitaa wanashindwa kuakisi matakwa ya katiba, matakwa ya kikanuni, hawawajibiki kwa watu wanaowaongoza. Viongozi hao hatuwahitaji ndani ya chama chetu. Tunahitaji kuona mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa aliye tayari kuhangaika na mambo ya watu anaowaongoza. Kama mwenyekiti wetu anashindwa kuitisha vikao, anashindwa kufanya mikutano ya kuelezea mapato, ya kuelezea matumizi, mwenyekiti huo achana naye. Tafuteni mwenyekiti wa kijiji ama mtaa ama kitongoji atakayesimama mbele ya watu wanaoongoza, wao wenyewe wanakiri na kuhakikisha kwamba huyu ni kiongozi mwema. Hatuna sababu ya kupanda mlima wakati vichuguu vipo. Tafuteni watu wanaohusika, wanaokubalika, watakaosaidia chama hiki. Tafuteni watu nafasi ya uongozi watakaokwenda kusimama kuhangaika na mambo ya watu wanaowaongoza. Na tumepata taarifa, wapo wabunge, wapo madiwani wanahangaika kupanga safu za watendaji ama wenyeviti wa vijiji, vitongoji na mitaa kwa madhumuni ya kwamba wawasaidie kwenye kura za maoni 25, wasipoteze muda wao. Tunamhitaji diwani, tunamhitaji mbunge apambane wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa ndani ya kata yake, ndani ya jimbo lake, washinde wa sisi walio wengi. Kama mwenyekiti ama mbunge ama diwani umepoteza mitaa, umepoteza vijiji, umepoteza vitongoji, wewe kwa nafasi yako unashinda kwa juhudi zaidi, kwa sababu viongozi hao ndio daraja baina yako wewe na watu nao waongoza. Kama daraja limevunjika, hauna namna ya kufika ng'ambo ya pili. Tukuhakikishieni, sisi kama sisi tunasimama kwa haki kabisa kuona kwamba tunajipunguzia mashaka ya kuhangaika na watu wasiokuwa tayari kuhangaika na mambo ya watu. Tunahitaji viongozi watakaokuwa tayari kwenda kuhangaika na mambo ya watu wanaoongoza. Ninyi wazee wangu, hamna mnachokipoteza, na ninaamini kwenye nyoyo zenu na sura zenu zinazokihitaji ni chama hiki kushinda chaguzi iliyopo mbele yetu. Ili tushinde chaguzi iliyopo mbele yetu, tunahitaji tuwe wamoja, tunahitaji mshikamano, tunahitaji uzalendo. Umoja na mshikamano huo utatokana na umoja na kuelewana kwetu kwenye vikao tunapojadili mambo yetu. Kwenye vikao tusione tabu wala tusione shida, ndiyo sehemu pekee na Na ndiyo sehemu sahihi ya kusema mawazo yako, mchango wako, fikra zako, ili wenzako wasikie. Watajadili, watapima, na mwisho wa siku mtakubaliana. Tukitoka hapo tutoke tukiwa wamoja, tunasimama kwa kauli moja, tunasimama kwenda kutekeleza. Kwa bahati mbaya, wapo viongozi wenzetu kwenye vikao wanataka kugeuka miungu watu, wanataka wanalotaka wao ndio hilo hilo. Kwenye sisi jambo hilo halina nafasi. Chama hiki ni chama cha kidemokrasia, na kwenye demokrasia lazima tutengeneze daraja na fora ya watu kuzungumza. Kadri tunapozungumza, tunapoweza kubadilishana mawazo, tunapoweza kubadilishana fikra, ndipo tunapoweza kukiimarisha chama hiki. Hapa hatutafuti padri kwamba yeye hajahubiri sisi tuondoke na mahubiri yake, wala hatutafuti imamu kwamba yeye hajahubiri sisi tuondoke na mahubiri yake. Tunahitaji kiongozi wa kushauriana naye, kukosoana naye, kuelekezana naye, mwishowe kukubaliana naye kwa yale ya msingi yatakayokuwa na tija na faida kwa chama chetu. Sisi moja, sisi moja. Ninyi wazee wetu, msione tabu wala msione shida kwenda kuyasema na kuyasimamia yale na uhakika kwamba haya yanatusaidia kujenga chama chetu. Tunao viongozi. Kipimo cha uongozi ni mtu kwa wale wanaoongoza. Akisimama kiongozi mbele ya watu wanaoongoza, sura yake na sura anaoongoza zinashabihiana. Hatuwezi kuwa na viongozi wanaofanya mambo kwa ujanja ujanja. Hatuhitaji kuwa na viongozi hawa, tunahitaji kuwa na viongozi watakaosimama thabiti kukielezea chama chetu, kueleza shida za watu wetu na kupiga hatua katika maendeleo ya taifa letu. Na nikuombe mwenyekiti, kwenye sisi hatuna deni la mbunge, hatuna deni la diwani, hatuna deni la mwenyekiti au wa kijiji, kitongoji ama mtaa. Wenyekiti wote na madiwani wote na wabunge waliopo sisi tuna kila wajibu wa kuwalinda, kuwatetea, kutimiza matakwa yao. Lakini utetezi huo usitumike kama fimbo kuwaadhibu wengine. Wabunge hawa nao ni binadamu, inawezekana utashi wao ukapelekea kuwaumiza wengine. Hakikisheni mnailinda demokrasia, mnailinda haki na mnasimamia wajibu wa kikatiba na wajibu wa kikanuni. Mwalimu Nyerere alipata kusema kwamba demokrasia bila nidhamu ni fujo, lakini nidhamu bila demokrasia ni udikteta. Kwa hiyo hatuna sababu ya kwenda kwenye fujo, lakini hatuna sababu ya kwenda kwenye udikteta. Njia pekee na mstari sahihi wa kufuata ni kuhakikisha vikao vinakaliwa, watu wanajadili na mambo yanakwenda. Sisi moyo, sisi moyo. Nikusihi sana mzee wangu, nendeni mkajipange kujiandaa na uchaguzi wa 2024. Hayo ndiyo maandalizi na tunza tosha ya kumkuza mwenyekiti wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi wa 2025. Hatuna kingine zaidi ya kumwombea dua, kumtakia shufaa, Mungu ampe afya njema na nguvu za kutekeleza yale aliyokusudia kwake sisi wananchi wake. Lakini ili tufike huko, tunahitaji kuwa na nyenzo za usaidizi. Tuhakikishe kwamba uchaguzi wa 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda kupendekeza na kuchagua wenye viti wenye mvuto, ushawishi, ili kujipunguza mzigo wa uchaguzi na mashaka yake. Tusihangaike kubeba watu kwa maslahi yetu. Kila wakati, kila mmoja Yaende kwa upesi na yalete tija iliyokusudiwa. Ndugu mwenyekiti, nina hakika wewe kwa nafasi yako unaweza ukakumbana na mambo mengi, lakini nikusihi na nikuombe, simama kwenye mstari kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Usimuonee mtu mwenyekiti wa mkoa, wenyeviti wa wilaya, wenyeviti wa kata, wenyeviti wa matawi. Msiwaonee watu, lakini pia msiwabebe watu. Tunahitaji kuona nidhamu inapevuka ndani ya chama chetu, na nidhamu kupevuka kwake ndiyo ukomavu wa demokrasia ndani ya chama chetu. Na kadri demokrasia tunapokwenda nayo ndivyo tutakapopata viongozi wa kweli, waadilifu na walio tayari kuwatumikia watu na kukisaidia chama chetu. Nikuombe mwenyekiti, hakikisheni mafunzo katika ngazi husika mnayasimamia na yanatendeka ili kuona kwamba elimu ya uhai wa chama chetu yanashuka chini hadi ngazi ya mashina. Tusipopeleka elimu ngazi za wilaya, kata, matawi na shina, tutakuwa tunajiharibia na tunavunja msingi wa chama chetu. Chama hiki kinaelekeza muda wote, kinaifafanua kwamba hiki ndio chama pekee tegemeo na kimbilio la Watanzania walio wengi. Kama sisi ndio kimbilio na tegemeo, tunalazimika kurithishana elimu ya uzalendo, elimu ya kiitikadi inahusiana na chama chetu. Tusipojenga msingi mzuri wa elimu, maanake tunajenga msingi mbovu wa kuharibika kwa chama chetu. Nimemsikia mama pale ameelezea umuhimu wa elimu kwa maisha ya mwanadamu. Chama chetu ni kama kiumbe, kila wakati kinahitaji elimu ili wanachama wake, wapenzi wake na washabiki wake wazidi kuimarika, kukipenda na kukitegemea. Sio tu kukitegemea, lakini chama hiki kiwe chama kinachotumainiwa. Nikusihi sana mwenyekiti, hakikisha kwamba madarasa ya itikadi kwa vijana wetu yanaendelezwa, yanaimarishwa na yanaleta tija iliyokusudiwa. Mzee wangu, ninyi ni wazee, mmeona mengi, mmejifunza mengi. Nina hakika mimi sina la kusema mbele yenu. Nimeona niseme haya machache katika msingi wa kuwakumbusha kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi, kama viongozi wenu, kama vijana wenu, kama watoto wenu, tunawategemea ninyi kwa ushauri wenu, nasaha zenu, maelekezo yenu na miongozo yenu, ili chama hiki tukivushe kwa salama. Matumaini yangu kwamba wazee wangu mtaendelea kutimiza matakwa ya kikanuni katika kukishauri vizuri chama hiki na viongozi wake, ili makusudio yaliyokusudiwa ya kuanzishwa kwenu na kuanzishwa kwa chama hiki yanaenda sambamba katika kukomboa na kumwendeleza Tanzania aliyepo hivi leo. Nina hakika dhamira na malengo ya mwenyekiti wetu akiwa ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, malengo yake sote tumeyaona. Nimemsikiliza vya kutosha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakati anawasilisha taarifa kwa yale ambayo tumemuuliza, hakuna hata moja tulilolisema likawa halina majibu. Hii nini maana yake? Hii maana yake kwamba tuondoe daraja na ombi la taarifa kutoka kwenye ngazi ya mkoa kwenye ngazi ya wilaya kwenda kata, vijiji na vitongoji. Tukiondoa ombi hilo la taarifa, bila shaka Tanzania walio wengi watapata kujua na kuelewa yepi chama chao, yepi serikali yao na yepi rais wao anayatenda katika kurahisisha maisha ya Tanzania. CCM oyee! CCM oyee! Kwa hiyo nikusihi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wapelekee vitabu vile vya taarifa na wao wavishushe chini kupeleka taarifa ya utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi katika mkoa wa Pwani, na nina hakika kila mkoa mtakaoulizia utekelezaji wake uko zaidi ya mkoa wa Pwani, sambamba na utekelezaji wa shughuli za Chama cha Mapinduzi. Niwasihi sana wazee wangu kwamba chama hiki kinawategemea ninyi sana kwa ushauri, nasaha na maelekezo. Niwaombe kila mmoja kwenye nafasi yake, usione tabu, usione shida, Ushauri wako usipopeleka utakuwa umenyima wewe haki yako, lakini pia umewanyima haki wengine waliopaswa kujua yale mambo mazuri wewe ambayo uko nayo. Tuna hakika mkipeleka salamu hizo za wema, upendo, mshikamano na uzalendo kwa viongozi wetu wa sisi, ngazi za wilaya, ngazi za kata, ngazi za matawi, watachukua hayo kwenda kuyafanyia kazi. Na sisi kama chama kinachohitaji kuongoza nchi hii kwa mujibu wa ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza ya katiba sisi tutahakikisha kila linalowezekana, tutafanya kila kilichopo kwenye uwezo wa wanadamu kuhakikisha kwamba uchaguzi wa 2024 na uchaguzi wa 2025 chama chetu kinashinda kwa kishindo kikubwa. Sasa ili tushinde hivyo, tuendelee kuhimiza umoja, mshikamano, utulivu na hamasa kubwa ya mapenzi kwa chama chetu, kwa jamii ya watu tunaoongoza. Baada ya kusema machache, niombe tena nirejee kwenu kuomba radhi kwa namna usumbufu ambao umeupata kwenye usafiri, mmekaa muda mwingi, mmepoteza siku. Malengo yetu ni kujenga chama chetu. Baada ya kusema hayo, nirejee kwamba kidumu chama